Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema anapambana kuhakikisha anatokomeza bidhaa zinazoingizwa kwa njia ya panya katika malango yasiyo rasmi katika pwani ya Bahari ya Hindi ikiwemo Bagamoyo, Pemba Mnazi, Kunduchi na Mbweni. Akiwa katika ufunguzi wa maonesho ya kimataifa ya viwanda ambayo yanafanyika katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, Chalamila amesema bidhaa hizo ambazo zinaingia kwa njia isiyo sahihi ni tishio kwa viwanda vya ndani.
Dar es Salaam kwa sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuna changamoto kubwa sana ya uingiaji mkubwa sana wa bidhaa zinazopita kwenye chocho nyingi ambazo hazilipwi kodi, na jambo hilo linafanyika kwa ukubwa sana. Kuna malango ya Mbweni, kuna malango ya Kunduchi, kuna malango ya Bagamoyo, kuna malango ya Pemba Mnazi. Imefika wakati bidhaa hizi zimekuwa mpaka tishio kwa viwanda vya ndani. Kwa hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumekwisha anza kuliaddress very serious, na tumekwisha pata mpaka baadhi ya vyombo vikubwa kabisa ili angalau tuweze kulihitimisha swala hili. Lakini nafikiri tuna haja ya kuandika maandishi kwa siri kubwa sana ili tuweze kufikisha kwenye ofisi yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, na kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza tukasaidiana ku address tatizo hili ambalo limedumu kwa miongo na miongo.
Pamoja na hayo, Chalamila amewaeleza wazalishaji wa bidhaa za ndani kuongeza ubora wa bidhaa zao ili kuleta ushindani katika uuzaji ndani na nje ya nchi.
Viwanda vyetu pia hivi vya ndani, baadhi yao, kwa mfano leo ukienda kwa watu wa TRA ukiagiza tiles kutoka nje zinakuwa tax kwa kiwango kikubwa, kama sehemu ya kudiscourage uagizaji wa tiles ili uweze kutumia tiles za ndani. Lakini ukiangalia vizuri quality ya hizo tiles ambazo unaziagiza na hizi za ndani, utagundua kwamba quality zinatofautiana. Kwa ili maonesho haya, theme mojawapo kubwa iwe ni production inayolinda kiwango kinachoweza kucompete masoko ya nje. Leo mkitupandishia kodi ya kutoingiza bidhaa kutoka nje, kwa kwamba tuna encourage production ya ndani na kuweza kuuza bidhaa zetu za ndani, kama bidhaa hizo ziko chini ya kiwango, itakuwa ni afadhali tulipe kodi kubwa na tuachane na hivyo viwanda vya ndani. Kwa hiyo theme mojawapo hapa inabidi iwe production ambayo inalinda ubora wa bidhaa ili ziweze kushindana kwenye masoko ya nje. Mfano.